Na wakazi wanaoishi katika mtaa wa Saina, Majenga na Anex Kajiado wanatarajiwa kupata afueni za huduma za matibabu karibu nao baada ya serikali ya kaunti ya Kajiado kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya katika mtaa huo. Akizindua mradi huo ambao ujenzi wake unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 6, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesema baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho cha afya kitasaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Kajiado. Robert Masai anaarifu zaidi.
Safari ndefu za wakazi wa Kajiado mjini kuelekea hospitali ya rufaa ya Kajiado kutafuta huduma za matibabu zinatarajiwa kufikia kikomo hivi karibuni. Hii ni baada ya serikali ya Kajiado kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya katika mji huu ambao unatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya wakazi 15,000 kutoka mitaa mbalimbali ya mji wa Kajiado. Ni hatua ambayo inanuia kupunguza msongamano wa wagonjwa hasa wanaotafuta huduma katika hospitali ya rufaa ya Kajiado na pia kuhakikisha wakazi wa Kajiado mjini wanapata huduma za matibabu karibu nao.
Tumepata changamoto katika referral kwa sababu watu wa Kajiado town hawana hospitali yao kidogo ambaye hawalipishi kupata huduma, na kwa matibabu ya outpatient wamekuwa wakisababisha msongamano katika referral hospital. Kutatua hiyo shida ya msongamano ndani ya referral na kufanya referral hospital ikuwe ni true referral, kwamba hakuna wagonjwa wa mashida ndogo ndogo, ndio tumeanzisha sasa dispensary hapa Saina.
We expect all the outpatient services to be brought to Saina Dispensary once it is completed.
Ita decongest pale kutoka referral hospital kuja hapa, watu at least kutoka Kajiado town hapa watakuwa na nafasi nzuri ya pia kupata afya bora.
Akizungumza wakati alizindua mradi huo, Gavana Lenku amesema serikali yake itaendelea kufanya kipaumbele afya na utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Tunajua pasipokuwa na afya hakuna kitu ingine itaweza kuendelea. When health is lost, everything else is lost. Na kwa hivyo tunajua tukitunza afya ya watu wetu, watu wetu wataweza kufanya maendeleo mengine. Na kwa hivyo kwa sababu hii ndio muhimu kwa yote, ndio tumeipatia kipaumbele. Tuko na changamoto za ardhi hapa Kajiado. Ndio nimetangaza jana kamiti ikiongozwa na Waziri Kilowua ya kutatua shida ya ardhi pale Rombo, mali tumesikia kilio. Labda muda sio mrefu hiyo komiti tutaiongeza mandate yake iangalie mambo ya Musenge pale Oldonyonyokie, Lodokilani, kwa sababu nao pia wanalia shida ya mashamba.
Wakazi wa Kajiado mjini wamefurahia mradi huo.
Sisi tumeshukuru sababu kuzinduliwa kwa hii mradi wa Saina dispenser itasaidia wakaaji wa Kajiado haswa town, sababu tulikuwa na shida mingi. Watu, for example, tukipata mgonjwa tulikuwa tunatumia fare kwenda huko chini na kutoka hapa ni mbali, lakini saa hii population ya hapa Kajiado town Saina watafaidika na hii mradi.
Hii imetuokolea, najua itaokoa maisha ya watu wengi sana, na si wa majengo peke yake, hata wa Kiwanjani wa area hii yote. Najua wote watakuwa wameshukuru, sababu tutakuwa tumepata na msongamano wa huko chini utakuwa umeisha. Kwanza maternity. Sasa vijana wetu watakubali kuoa na kuzaa sababu maternity imekuja karibu.
Kabla ya kuzindua mradi huo, pia Gavana Lenku alizindua ujenzi wa wadi ya wanaume yenye vitanda 100 ndani ya hospitali ya rufaa ya Kajiado. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.